Assalamu alaikum, ningependa kuzungumzia sauti ya vokali au irabu. Irabu ya vokali ni sauti ambazo unapozitamka hewa huwa haibani au haizuiliwi kama ilivyo katika utamkaji wa konsonanti. Ni kwamba hutamkwa kwa uwazi kabisa. Irabu huweza, kuna vigezo vitatu vya kuainisha irabu za Kiswahili. Kigezo cha kwanza ni ulalo au mwinuko wa ulimi. Pili ni sehemu ya ulimi ya kutamkia. Tatu ni mkao wa midomo. Kwa kuangazia kigezo cha sehemu ya ulimi ya kutamkia, ni kwamba ulimi huweza kugawika katika sehemu tatu kuu: sehemu ya mbele, sehemu ya kati na sehemu ya nyuma ya ulimi. Tukiangazia sehemu ya mbele ya ulimi ni kwamba tunatamkia sauti A pamoja na sauti au irabu E. Tukiangazia sehemu ya kati ya ulimi, vokali A huweza kutamkiwa pale. Kisha sehemu ya nyuma ya ulimi tuna vokali O na U. Kigezo cha pili ni ule mwinuko wa ulimi, kwamba ulimi unaweza kuwa umelala chini, unaweza kuinuka katikati au uwe juu. Tunapoangazia sehemu ulimi unapolala chini, tunatamka sauti A. Ulimi ukiinuka katikati, tunapata E na O. Ulimi ukiinuka juu, tunapata E na U. Hiyo ni sehemu ya juu. Kisha tukiangazia mkao wa midomo, tunapata kwamba midomo inaweza kuwa imetandazwa au imeviringwa. Sauti A, E na I huwa ni tandaze. Kisha O na U huwa ni irabu ambazo zimeweza kuviringwa. Kwa hivyo, kwa kuangazia hivyo vigezo vitatu unaweza kutambua sifa zote bainifu za vokali za Kiswahili zikiwa tano. Kwa mfano, kimuktasari ni kwamba A huwa na sifa zifuatazo, kwamba ni ya kati, ni ya chini na vile vile ni tandaze. E ni ya mbele, vile vile kati na ni tandaze. I ni ya mbele, juu, tandaze. Kisha O ni ya nyuma, kati, viringe. U ni ya nyuma, juu, viringe. Asante sana, natumai nimeweza kukufaa. Hadi wakati mwingine, kila la heri.